Sajuki na Kanumba. Mimi namzungumzia Sajuki. Mimi na wazazi wake Sajuki tunajua amekufa. Na sote tunasema hivi, kama kweli huyu Sajuki anayemuongelea yuko hai, hai kabisa, basi sisi tunataka tumuone mwenyewe muhusika. La sivyo asisubutu kutaja tena jina la Sajuki, kwa sababu atakavyotaja hii itakuwa ni vita kati yangu mimi na yeye. Na
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Karibu sana. Leo hii tuko na mwigizaji mkongwe wa Bongo Movie anaitwa Wastara. Nadhani wengi mliisikiliza ile klipu ambayo ilikuwa inamuonyesha huyu mfalme Zumaridi ambaye yuko Mwanza na akamgusia Wastara kuhusu huyu Sajuki. Yaani alikuwa anamfikishia taarifa kwamba na Sajuki yupo. Sasa leo tuko na muhusika mwenyewe Wastara, kwa hiyo atatujibu naye ana ya moyoni ya kumjibu huyo Zumaridi. Kwa hiyo kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, twende pamoja. Habari mama?
Safi, niambie.
Safi za uzima.
Tazima tunashukuru tuko salama kama unavyotuona hapa.
Wastara, Zumaridi anazidi kulopoka huko, sijajua. Unajua chochote?
Kiukweli sijui chochote. Sijui chochote, japo nimetumiwa hiyo clip yake na watu wengi sana. Sababu nakumbuka alivyokuwa jela niliongea kuhusu yeye. Na baada ya hapo sikufuatilia tena nini kinaendelea. Lakini sasa nashangaa tena majuzi hii ametoka karekodi clip anasema Kanumba yupo, Sajuki yupo, alafu kibaya zaidi ya watu yani wanaonekana na binti binadamu, yani ni binadamu huyo anawaona, alafu binadamu huyo huyo bado anasema wanaletwa na Mungu, na Mungu huyu kawaleta kwao tu, sio kwetu. Kwa hiyo hichi kitu kwanza kikawaida ni kosa, na ni kosa kwa sababu sisi wenyewe hatujaridhia watu wetu watajwe na Zumaridi.
Kwanza kabisa
Kwa nafsi yangu
kabla hatujafika mbali sana, tujue watu wanataka kujua kwamba alivyokuwa jela wewe ulimzungumziaje? Labda huenda itakuwa ni hasira na yeye alipata.
Mimi kikweli sijamzungumzia vibaya, nimemzungumzia hali halisi alivyo. Kwa sababu mimi wakati natafutwa kwa ajili ya kwenda sasa yani kuongea na Sajuki, yani nikaamua kuingia kwenye nani YouTube channel yake kuangalia Zumaridi ni nani, anafanya nini. Vile nilivyoviona peke yake vikanikatisha tamaa na nikajua tu haya ni mauzauza kama mauzauza wanaofanya baadhi ya wachungaji na mapadri. Kwa hiyo sikuona haja ya mimi kwenda, na ndo kitu ambacho nilizungumza. Mimi sijaona, mimi niliona tu watu wanatetemeka kama wamepandisha mashetani, na kwa umri wangu na mtazamo, na nimeshaona vitu vingi. Yani vile vitu sikuchukulia kama ni kuomba kwa Yesu pale au kumuomba Mungu. Yani nilichukulia vitu tofauti, na ndivyo nilivyozungumza. Sikuchukulia hivyo kama labda vinavyotambulika kwa jamii na wafuasi wake yeye. Sababu kikawaida hakunaga mchungaji namna hiyo anaenda anatetemeka mpaka kutoka anashuka kwenye gari mpaka anaingia kanisani, sasa anatetemeka degedege, anatetemeka na majini, anatetemeka kitu gani? Kwa hiyo sasa ule mimi niliona sio, wala siwezi kumfuatisha na wala sikuweza kupoteza muda wangu kwenda mpaka huko kwa sababu tu ya kwenda kumuona Sajuki, sio kumuona, kumsikiliza. Mimi ukiniambia yupo, mbona kuna watu wanatoa misukule, wanafutana, sio nani, sio mapadri, sio wachungaji, wala sio mashe, waganga wa kienyeji, na dunia inajua wapo hao watu wanatoa misukule, yani mtu ambaye hakufa amefichwa na wachawi, wanatoa hivi unamuona. Sasa kwa nini sasa inakuwaje yeye ambaye yuko na Mungu, Mungu ndo kawaacha hao watu tusimuone?
Yaani kwamba kaachwa na Mungu, kwa nini tusimuone tukaone ya mganga tu ambaye anafanya fanya madawa yake huko, anawatoa watu ambao walikuwa, wewe unajua umezika kumbe uenda kuzika gogo, watu wako sehemu. Mimi naongea hivyo kwa sababu nina uhakika nilishawahi kuona kitu kama hicho. Umenielewa? Lakini sasa umeshuhudia tumezika mtu, tumeenda kwa msiba tumezika. Baada ya wiki akaanza kuzuka mengine, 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 kufuatilia kweli bwana. Yule mtu achukuliwa kweli, hakufa, na tukamuona hivi yupo kabisa, ndo huyu huyu, ndo huyu huyu. Na uzuri makumbukumbu ya mapicha toka yuko hospitali, kila kitu yani vipo. Sasa kwa sababu Mungu ana nguvu zaidi kuliko mganga, Mungu ana nguvu kuliko chochote. Ninaamini hawa watu wangekuwepo, wangeonyeshwa tu kokote, yani tungewaona dunia nzima tungewaona. Lakini kwa sababu tunajua sisi wamekufa na dunia nzima tunajua wamefariki, Sajuki na Kanumba. Mimi namzungumzia Sajuki. Mimi na wazazi wake Sajuki tunajua amekufa. Na sote tunasema hivi, kama kweli huyu Sajuki anayemuongelea Zamaradi yuko hai, hai kabisa, basi sisi tunataka tumuone mwenyewe muhusika. La sivyo asisubutu kutaja tena jina la Sajuki, kwa sababu atakavyotaja hii itakuwa ni vita kati yangu mimi na yeye, na hii vita haitakuwa kwenye TV au kwenye mitandao. Hii vita itaenda kuhamia kule kule alikotoka jela, kwa sababu huyu Sajuki ana haki, ana wazazi wake na ana mke wake na ana mtoto wake, wote tuna haki kwake, na hakuna mtu mwingine yoyote ambaye mwenye haki ya kumzungumzia pasipo ya sisi kutaka. Kwa hiyo Zumaridi, ninakuwa kawaida tu kwa mara ya kwanza, ila mara ya pili ukija kwanza utanikuta nimebadilika rangi kuanzia mguu mpaka uso. Yaani kwamba hapo tena mimi sipo kwenye kukuonya wala kwenye kukutahadharisha wala kwenye kukuomba, kwa sababu sitaki kumkwaza mwanangu kwa sababu tu ya mtu mmoja ambaye anapata faida. Sajuki ameacha mtoto mmoja tu ambaye yuko chini wangu. Sasa hivi anajitambua, na binti wa miaka 11. Anajitambua, anajua kushika simu, anajua kupekua pekua kwenye simu na anaona kila kitu. Sasa sitaki binti yangu kumuingiza kwenye heka heka za kipumbavu kama hizi. Kwa hiyo ninakuomba acha, kwa sababu nitakushtaki mimi kama mke, atakushtaki mama yake kama mama, atakushtaki binti kama mtoto wa marehemu Sajuki. Utakuwa na kesi tatu zaidi ya tano tofauti ya watu tofauti ambao wamekufanyia hivyo kwa sababu ya wewe ulivyoanza kufanya. Kwa hiyo ili tukikutana njiani tusalimiane, hata siku nikipita nje ya kanisa yako nijisikie kukusalimia, basi naomba ili jina iwe kama hujawahi kulisikia katika maisha yako yote. Jina linaloitwa Sajuki hayupo, amekufa, tumemzika pale Kisutu. Sawa mama, samahani, nakwambia nakujibu hapa kwa heshima sana, kwa sababu najua sio wewe tu utanitizama. Wengi watanitizama, mashabiki zangu, mashabiki wa marehemu Sajuki, watanitizama mpaka mashabiki wa marehemu Kanumba. Wanaumia watu kwa hichi unachokifanya. Usiwaumize watu kwa sababu ya faida yako wewe mwenyewe. Kama unaona kuna faida unaipata, basi gawana na familia yao ili si tukuache tu umtaje hata mara 60,000. Kama unaona kuna faida unaipata na hiyo faida unataka tushare na sisi. Lakini mimi nasema hiyo faida hata kama ingekuwa ni mamilioni yanajaa dunia, basi hatuko tayari. Sipo tayari kusikia jina la mpendwa wangu linatajwa mbele hadhara ya watu au linatajwa kwenye vyombo vya habari na kumthibitisha kwamba yuko hai, aliyekuwa mimi najua sasa hivi toka amefariki ana miaka 10. Mpaka sasa hivi ana miaka 10. Alafu kuna mtu tu from nowhere ananiambia hivyo. Tafadhali dada, koma. Koma kabisa, koma. Basi koma na hili jina usije ukalitamka tena. Yaani kama huyu kafa, fanya amekufa wala hujawahi kumsikia, kwa sababu ukifanya kinyume na hapo, utaniona nimebadilika. Yaani mimi sio mweupe. Sio mweupe kwenye kubadilika. Kwa hiyo tafadhali tuheshimiane. Tubaki tu kama binadamu, tunaishi Tanzania, wote ni Watanzania. Lakini tusije tukapelekana makabila tofauti, nchi tofauti, dini tofauti, tusije tukafikishana huko.
Hii ilikuwa ni interview na Wastara. Dondosha komenti yako. Ni mwisho wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Bye bye.